Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sengerema. Maoni na mapendekezo ya kamati ya siasa kwa halmashauri kuu ya CCM wilaya kuhusu taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwa kipindi cha Julai 20 hadi Juni 21 kwa halmashauri za wilaya Sengerema na Buchosa. Kamati ya siasa wilaya pamoja na sekretarieti ya wilaya imetembelea na kukagua miradi yote iliyotajwa katika taarifa hii kwa nyakati tofauti na kutoa maoni na mapendekezo yafuatayo. Katika ukaguzi wetu, kamati imegundua kwamba: moja, fedha zinazotolewa kwa ajili ya kutekeleza miradi sehemu kubwa zinacheleweshwa kufikishwa kwenye miradi husika. Miradi mingi inatekelezwa na wataalamu husika pasipo kuwashirikisha wananchi, jamii ya eneo hilo. Tumegundua pia kwamba mnakwenda kwenye mradi, wananchi wa eneo hilo hawajui kinachoendelea pale, wanaona na kusikia tu, hawahusishwi kikamilifu. Miradi mingi inatekelezwa kwa mujibu wa BOQ kikanuni pasipo kuzingatia hali halisi ya eneo mradi unapotekelezwa. Kwa hiyo ungekuta kwamba kuna tofauti ya gharama za mradi kama kweli wangekwenda katika hali halisi, lakini kwa sababu wanatekeleza kikanuni kanuni, BOQ inasema hivi, utakuta karibu wote wako uniform katika utekelezaji huo. Tumetembelea miradi mingi inayogharamiwa na nguvu za wananchi. Unakuta mradi una miaka 5 na miaka 6 uko pale pale. Sasa unakuta kwamba shughuli za wananchi au azma ya wananchi ya kuondoa tatizo lao walilonalo pale imesimama licha ya miradi hiyo kuwezeshwa na mfuko wa jimbo. Tumepata taarifa mbalimbali toka kipindi kilichopita, mfuko wa jimbo unasaidia, kipindi hiki mfuko wa jimbo umesaidia, lakini hakuna kinachoendelea. Miradi mingi ya barabara hutengenezwa wakati wa masika na kusababisha miradi hiyo kutokuwa na ubora hata inapokuwa imekamilika. Kiangazi hiki miradi mingi haijatengenezwa. Ngoja mvua zianze ndio naona sasa wakandarasi wanapelekwa site. Akiweka udongo leo unapelekwa na mvua. Akifanya hivi unapelekwa na mvua. Matokeo yake anamaliza kazi na barabara inabaki kama lilivyo kuwa kabla halijalimwa. Wataalamu wa halmashauri za wilaya wanaohusika na ushauri wa kitaalamu katika miradi mingi inayotekelezwa hawakuwajibika ipasavyo kuhusiana na utaalamu wao. Kwa kweli tumekwenda maeneo fulani, watu wamejenga, wamefika hatua fulani, hawajawahi kuona mtaalamu. Hapa tumetoa mfano. Mfano, baadhi ya miradi wataalamu wanachelewa sana kwenda kushauri, na matokeo yake miradi inaanza bila ushauri wa kitaalamu, na mwisho wanatoa maelekezo ya kuvunja jengo. Kufika mahala sema vunjeni hapa, ili takiwa liwe hivi liwe. Tumeliona hilo ni tatizo pia katika upande wa wataalamu. Hili tukaliona ni tatizo kubwa. Kwa kweli, wakati mwingine tunasema sisi ndio wanasiasa tunaofanya mambo kisiasa, lakini sasa imebainika hata huku kwa wataalamu wetu wamefanya mambo kisiasa zaidi hata kuliko sisi. Vyanzo vya mapato ya kila halmashauri vimekuwa vile vile pasipo kubuni vyanzo vipya. Usimamizi wa vyanzo vya mapato umekuwa duni na kusababisha fedha kuingia katika mifuko ya watu. Masoko mbalimbali hayana huduma za vyoo na maji. Kule ambako fedha nyingi zinatolewa kuja kwenye halmashauri, hakurudishwi mafanikio yale au uboreshaji ili kuonekana kwamba maeneo hayo ndiyo yanayochangia maendeleo yetu ya halmashauri. Mialo yote katika halmashauri ya Buchosa huduma zake ni duni. Mahusiano ya viongozi na watendaji maeneo mengi sio mazuri. Kwa mfano, mamlaka ya miji ya vijiji, mamlaka ya vijiji, wenye viti wa vijiji na watendaji wao hawana mahusiano mazuri katika maeneo mbalimbali. Mamlaka ya kata, waheshimiwa madiwani na watendaji wao, baadhi yao hawana mahusiano mazuri. Mamlaka za halmashauri ya wilaya, waheshimiwa madiwani na watendaji wa halmashauri za wilaya, wataalamu, maeneo Mengi hayana mahusiano mazuri. Kuna migogoro mingi katika maeneo mengi inayosababisha shughuli za utekelezaji wa ilani kukwama. Tabia hizi zinazorotesha maendeleo. Ndugu wajumbe, hii ni sehemu tu ya tathmini yetu katika shughuli tuliyoifanya ya ukaguzi wa miradi. Tunawasilisha taarifa hii fupi kwa majadiliano. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.